Enkarna Nashipae Oyiaya. Nanyor ele mwenyekiti lang nikijo karibu naleng tenkaraki maendeleo nayaka yiok. Amu eyaka yiok maendeleo oonkikundini e wazazi. Neeta apa ahadi natolimuo apa tarehe 4 neewuo aitimisa tena olong. Nikinshukuru naleng. Metaa kinyor yiok naleng ina nataasaka yiok.
Kwa majina naitwa Yedi Michael Lekule. Mimi ni mwanakikundi wa Emayian kutoka Engorika. Tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa wazazi wilaya Monduli ndugu Kisioki kwa kutimiza ahadi yake aliyotuahidi kama vikundi vya NOORLARAMI na kina mama kwa ujumla. Tunapenda kumshukuru sana na tunamwahidi kwamba tutafanyia kazi na kutimiza malengo ya kina mama ili tuweze kujikwamua kiuchumi katika familia zetu. Asante.
Mtazamaji wa Monduli Online TV, hawa ni wawakilishi wa kina mama wengi wa kata ya NOORLARAMI iliyopo wilayani Monduli, wakitoa shukrani zao kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilayani Monduli, ndugu Kisioki Mwitiko, baada ya kufika katika kata hiyo kutekeleza ahadi yake aliyoitoa wakati wa ziara yake ya kata kwa kata, ambapo mnamo tarehe 4 Februari aliahidi kuviwezesha vikundi takriban 10 katika kata hiyo baada ya wakina mama hao kuomba kuongezewa mitaji ya biashara ili kukuza biashara zao na kuinuka kiuchumi. Ndugu Kisioki Mwitiko akitekeleza ahadi hiyo, ameendelea kusimama jukwani na kusisitiza uhai wa jumuiya na chama, huku akigawa kadi za wanachama wapya wa jumuiya hiyo ya wazazi.
Kuhusu uhai wa jumuiya na chama kwa ujumla. Tuendelee kukata kadi, tuendelee kulipa ada, tuendelee kuwa na wanachama wengi ambao na sisi kama viongozi wenu tutaenda kujisifia kwamba tuna viongozi, yani tuna wanachama hai katika kata zetu za wilaya ya Monduli. Na nyie mtulinde kwa kuhakikisha kwamba mnakuwa wanachama hai, kwa sababu hicho ndicho Chama cha Mapinduzi kinataka. Katibu wangu amesema tumeleta kadi chache, tutaendelea kuleta, tukate na kulipa ada. Lakini cha pili na cha muhimu, Rolimuna Yoldiwani amesema miradi yote ambayo Chama cha Mapinduzi imeleta katika kata NOORLARAMI. Barabara hii nzuri tuliyopitia Mwita mpaka tufika hapa, hakika ni barabara nzuri na hakuna mtu mwingine aliyeleta zaidi ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pigieni makofi.
Katika hatua nyingine, ameitaka jamii kukitumia vizuri kipindi hiki cha mvua kwa maandalizi ya vipindi vijavyo vya ukame na kufuga kisasa zaidi.
Kwamba Mungu ametuletea baraka. Mungu ameshusha mvua. Sisi wafugaji entano shaki kindegemerera. Yakana yoga ngai. Miaka iliyopita kiangazi imetupiga vya kutosha. Sasa tuseme imetosha. Maana yake sasa tufuge katika ufugaji wa kisasa ambao unatufaidisha, badala sisi kuuza, kujenga manyumba, kupeleka watoto shule, kiangazi tu ndio inavuna. Sasa tujiandae kwa sababu kiangazi haikwepeki, bado kiangazi itaendelea kuja. Kipindi kilichopita basi iwe somo kwa sisi wafugaji.
Aidha, katibu wa jumuiya hiyo ya wazazi wilaya Bi Beatrice John Mandia amewataka wananchi na wanachama wa kata hiyo kukipenda chama na kupendana wao kwa wao na kujiandaa vyema na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024-2025.
Tusimamie jumuiya yetu kwa maana ya malezi, elimu na mazingira, afya na uchumi. Hayo yote tuyasimamie. Lakini tuna uchaguzi mwakani. Kama tuna uchaguzi mwakani, tupunguze zile nongwa. Maana yake tukishafika kwenye uchaguzi ndio tunaanza zile nongwa zetu. Hebu tuziache.
Mjumbe mmoja wa kamati ya siasa wilaya ndugu Alais Esoto pamoja na mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi ndugu Siti Lazaro, ambao nao wameambatana na msafara huo wa kutekeleza ahadi hiyo, nao wamesema.
Basi uchaguzi itakayekuja tushikane pamoja, tuwachague viongozi wetu vizuri. Tuwachague viongozi ambayo wataenda kuwatetea. Mmeona mazuri mengi ambayo Chama cha Mapinduzi imefanya. Rais wetu Dr. Samia amefanya mengi ndani ya miaka miwili. Nadhani nyinyi mmeona bwawa hili Ambaye tumetembelea, lakini ni historia. Ndio hokiwa rankaik.
Jumuiya ya wazazi imejikita katika mafunzo pia na maadili ya jamii. Kuna wimbi limeibuka la watu wa jinsia moja kuingiliana kimapenzi. Wanawake, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Ematejo pumbaka. Hatuhitaji.
Kama ilivyo ada, katika kikao hicho diwani wa kata ya Noorlarami Mheshimiwa Lemi Palalet naye ametaja baadhi ya miradi ya utekelezaji chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo, ikiwemo bwawa lililojengwa hivi karibuni.
Kata hii tuna miradi mengi sana. Wewe shahidi, juzi ulipokuja hapa tumetembelea bwawa lile ambayo limegharimu shilingi milioni 466. Naamini kwamba kwa kiangazi hii ambayo inaelekea kuja, sisi hatutakuwa na shida sana na maji ya mifugo.
Katika ziara ya jumuiya ya wazazi iliyofanyika mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwemo kuwashukuru wanachama kwa uchaguzi, kuona uhai wa jumuiya na chama kwa ujumla, pamoja na kuanzisha miradi ya kiuchumi itakayoisaidia jumuiya na wanajumuiya kujiendeleza. Obedi Emmanuel, Monduli Online TV.